Kesha la asubuhi, Mei 15. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako, kila mmoja akiwa na mahitaji yake mbalimbali. Kwa pamoja tunaomba ukatupatie leo riziki yetu. Endelea kutusamehe maovu yetu, na zaidi sana kama sisi nasi tuwasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Imejengeka katika Waefeso sura ya 3 aya 16. Neno la Mungu linasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Yesu anasema, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Marko 11:24. Kuna sharti katika ahadi hii kwamba tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini ni mapenzi ya Mungu kutuosha kutoka dhambini, kutufanya watoto wake na kutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Hivyo basi tunaweza kuomba baraka hizi na kuamini kwamba tunazipokea, na tumshukuru Mungu kwamba tumezipokea. Ni fursa yetu kumwendea Yesu na kutakaswa, na tusimame mbele ya sheria bila aibu wala majuto. Kwa njia ya tendo hili rahisi la kumwamini Mungu, Roho Mtakatifu amezalisha maisha mapya moyoni mwako. Unakuwa kama mtoto aliyezaliwa katika familia ya Mungu na anakupenda kama vile anavyompenda mwanawe mpendwa. Sasa kwa kuwa umejitoa kwa Yesu, usirudi nyuma, usijiondoe mbali na yeye, bali siku kwa siku useme, mimi ni wa Kristo, nimejitoa kwake, na umwombe akupe Roho wake Mtakatifu na akutunze kwa neema yake. Kwa kuwa ni kwa kujitoa mwenyewe kwa Mungu na kumwamini yeye kwamba unakuwa mwanawe. Kwa hiyo unalazimika kuishi ndani yake. Mtume anasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wakolosai sura ya 2 na ile aya ya 6. Wengine wanaonekana kuhisi kwamba ni lazima wawe kwenye majaribio na lazima wamthibitishie Bwana kwamba wamefanywa upya kabla ya kudai baraka zake. Lakini wanadai ahadi za Mungu hata sasa. Lazima wawe na neema yake, Roho wa Kristo, ili kuwasaidia madhaifu yao, vinginevyo hawawezi kuupinga uovu. Roho hutoa nguvu ambayo husaidia jitihada nafsi ipambanayo katika kila dharura, katikati ya chuki ya ulimwengu na utambuzi wa kushindwa kwao na makosa yao wenyewe. Katika huzuni na dhiki, wakati mtazamo unaonekana kuwa giza na wakati ujao unatatanisha na tunahisi kutokuwa na msaada na upweke, hizi ni nyakati ambapo katika kujibu maombi ya imani, Roho Mtakatifu huleta faraja moyoni. Hii ni Mei 15 na mada inasema kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili. Mungu akubariki sana na karibu tena.